Na hii nchi ya Kenya iko pahali pabaya. Hii muhula tumekopa pesa 7.2 trillion Kenya shillings. Tukifanya hesabu ya hiyo pesa kuongea ukweli, huwezi ona hiyo pesa imeenda wapi, kwa sababu hiyo pesa kidogo tu unaweza kuwa umeweka barabara yote ya Kenya over 20,000 rami, that is around 1.2 trillion. Unaweza kuwa umeweka boma zote maji at 50,000, at 10,000 households, that is 500 billion. Kuweka stima at 10,000 households at 35,000, that is 350 billion. Ukiongeza zote, hata kujenga a level 5 hospital in every constituency, a university of 1 billion in every constituency, hiyo pesa haifiki 3 billion. Na hiyo kusema hiyo, hakuna mtu tunatukana, tunasema tu kwenye tunataka Kenya iende mbele.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Ndindi Nyoro kuweza kumtoanisha Rais Ruto kana kwamba aliweza kuiba pesa takriban shilingi bilioni 7.2 ama shilingi bilioni 7.2 ambazo inaonekana ameweza kuiba kwa muhula ambao ameweza kusimamia. Kumbuka Ndindi Nyoro ni mbunge ambaye amesomea accounting, ambapo amesikika kwenye audio moja akiweza kusema kana kwamba hiyo ni pesa ambayo ingetumika ama ingeweza kufanya mambo mengi zaidi, hata mambo ambayo Rais Ruto ameweza kufanyia Wakenya, basi ni mambo ambayo hiyo pesa haingeweza kutosha. Inaonekana vizuri Rais Ruto, kumbuka, amekuwa akitafuta mikopo nchini ama nchi za Marekani, haswa akitafuta mikopo nchini za China pia, ambapo Ndindi Nyoro ameweza kukashifu kwa ushupavu zaidi na zaidi, ameweza kukashifu Rais Ruto kwa mambo ambayo yeye amekuwa akifanya. Ameweza kusema ni pesa ambayo ni nyingi zaidi, pesa ambayo Rais Ruto angeweza kufanyia wananchi mambo ambayo yangeweza kuwapeleka mbele, ilhali Rais Ruto anaonekana kuweza kufanya mambo yake ambayo Ndindi Nyoro ameweza kusema ni pesa ambayo imeweza kupotea kwa muda ambao Rais Ruto ameweza kuonekana kutawala. Kumbuka uongozi wa Rais Ruto basi umepitia upinzani zaidi na zaidi, ambapo Rais Ruto ameonekana kumtoa mdogo wake Rigathi Gachagua. Kumbuka kesi ya Rigathi Gachagua ambayo imetokea, kuna kuapishwa kwa Kithure Kindiki, yaani mambo mengi ambayo Ndindi Nyoro ameweza kukashifu akiweza kuambia waweze kushughulikia. Acha nikuchezee video ambayo imetrend sana.
Na hii nchi ya Kenya iko pahali pabaya. Hii muhula tumekopa pesa 7.2 trillion Kenya shillings. Tukifanya hesabu ya hiyo pesa kuongea ukweli, huwezi ona hiyo pesa imeenda wapi, kwa sababu hiyo pesa kidogo tu unaweza kuwa umeweka barabara yote ya Kenya over 20,000 rami, that is around 1.2 trillion. Unaweza kuwa umeweka boma zote maji at 50,000, at 10,000 households, that is 500 billion. Kuweka stima at 10,000 households at 35,000, that is 350 billion. Ukiongeza zote, hata kujenga a level 5 hospital in every constituency, a university of 1 billion in every constituency, hiyo pesa haifiki 3 billion. Na hiyo kusema hiyo, hakuna mtu tunatukana, tunasema tu kwenye tunataka Kenya iende mbele.
Ni jambo la kusitikiza, la kustua zaidi na zaidi, hasa ukikumbuka wananchi ambao waliweza kutupia ama waliweza kuwapisha kuipe serikali hii kazi, basi ni serikali ambayo basi imeonekana kutojali wananchi ambao waliweza kuitupia kura. Imeonekana kuweza kushughulikia mambo yake ambayo yanaonekana kuweza kuenda vizuri na mambo ya mwananchi mdogo kuweza kuenda mlama. Ni jambo la kushangaza zaidi na zaidi, huku Ndindi Nyoro, kumbuka hivi juzi Ndindi Nyoro basi inaonekana wengi ama majority kimaniichungwa basi alionekana kuweza kutoa mjadala ambao ulikuwa kumng'atua Ndindi Nyoro ama kumuimpeach vile walivyo impeach Rigathi Gachagua. Ni mjadala ambao umeonekana Siku tatu ambazo zimeweza kupita kuweza kushika kwa kasi zaidi na zaidi, ambapo Ndindi Nyoro ameonekana kuweza kupigwa sana mawe wakati ambapo aliweza kutoka na hii speech, ambapo kumbuka hivi juzi pia ameweza kukashifu Rais Ruto ambaye anaonekana ni mshubavu zaidi na zaidi, ambapo ameweza kukashifu Rais Ruto kwa mambo mengi ambayo aliahidi wananchi, ambayo ye mwenyewe haonekani kuweza kuyafanya. Imeweza kutokea hivi juzi ambapo Rais Ruto basi ameweza kupatana na upinzani mkubwa zaidi na zaidi, haswa Mount Kenya, ambapo siasa zimeonekana kunoga na kuonekana kuweza kumpatia ama kuweza kumstua zaidi na zaidi, haswa upigaji kura ambao unakuja kufanyika mwaka wa 2027, ambapo wameonekana kuweza kujiunga kuweza kumng'atua Rais Ruto, ambapo pia ukiangalia wananchi ni watu ambao wameonekana kuchoka zaidi na zaidi na mambo ambayo Ruto anayafanya. Ni jambo ambalo limesitikiza ama limetoa maoni mengi, maoni haswa mitandaoni ya wananchi wakiweza kukashifu Rais Ruto kwa kasi zaidi, wakiweza kumwambia ni mtu ambaye basi aliwaahidi vitu vingi zaidi na vitu ambazo aliwaahidi basi hazionekani zikiweza kufanyika. Acha nikuache na maneno ya Ndindi Nyoro uweze kuyasikiza.
One man, one vote, one shilling. Na kwa hivyo sisi wote watu wa Mount Kenya region tunataka watu wa ODM wajue tunawaonea 18. Raila alikuja akasalimia sisi, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Raila akiingia kukuja kutembea kwa boma yako umpatie chai chini ya mti, kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Sitaki kusema kwa sababu mama yangu ako hapa. Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja, unaoga mkono na una sanitize. Yeye alikuja chama chetu ya Jubilee. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Wakifukuza Kindiki, yeye mwenyewe aliita watu yake akawaambia lazima aende nyumbani. Wakifukuza hawa wengine wote akina in the National Assembly na Senate, amekuwa mstari wa mbele wa kusambaratisha chama yetu ya Jubilee. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message, akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu ya chama ya Jubilee na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na salamu ingine kabla yake ya mtu anaitwa William Ruto. He is the only deputy president amekuja hii gaturi yetu. Kwa hivyo Raila akikuja ajue yeye kwanza akae kule kando. Kuna marafiki ambao tumevuka nao mito, kuna marafiki ambao wamekuwa na sisi, na hatuwezi kuja kuchenga chengwa na mtu ambaye siasa yake yote.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengineo zaidi.